Hii ni miaka 4 ya uongozi wa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Rais Dr. John Pombe Magufuli unaendelea kutekeleza ahadi zake, ikiwa pamoja na kuporomosha miradi mikubwa nchini, huku mingine ikiwa tayari imekamilika. Uimarishaji na upatikanaji wa uhakika wa nishati ya kutosha kwa maendeleo ya viwanda. Malengo ya serikali ni kuzalisha megawati 4000 za umeme kupitia vyanzo mbalimbali pindi miradi ya umeme itakapokamilika, ikiwemo mradi wa Stiegler's Gorge. Ujenzi wa bwawa la kufua umeme katika mbuga ya wanyama ya Selous. Mradi huu wenye megawati 2115 ni moja ya maono ya Mwalimu Julius Nyerere aliyetaka maporomoko hayo yatumike kufua umeme, maono ambayo Rais Magufuli anayatekeleza. Reli za kisasa. Ujenzi wa reli za kisasa Standard Gauge SGR unaendelea. Reli hiyo itakaanzia bandari ya Dar es Salaam hadi mji mkuu wa Dodoma na baadaye hadi nchi za jirani za Rwanda, Burundi na DR Congo. Mradi huo umeelezwa kuwa mkubwa zaidi katika miundombinu kufanyika miaka hivi karibuni na manufaa yake kiuchumi kuwa makubwa, si kwa Tanzania tu bali hata nchi za jirani. Terminal 3. Katika usafiri wa anga, hili ni ishara ya safari mpya Tanzania kujizatiti kukabiliana na ushindani katika soko la biashara ya usafiri wa anga. Uwanja huu ambao sasa unaweza kupokea watu milioni 6 kwa mwaka. Kuimarika kwake kutawezesha nchi nyingine kuimarisha mashirika yao ya ndege kwa kufanya biashara kwa haraka zaidi na gharama nafuu, na hivyo kuwezesha sekta nyingine kukua zaidi. Kuimarika kwa mtandao mpana wa barabara na miundombinu mingine mingi ya usafirishaji kunafungua milango mingi ya biashara, uwekezaji na pia kunaibua mbinu mpya ya kuuziana bidhaa tofauti na mataifa mengine. Ujenzi wa upanuzi wa barabara ya Morogoro ya njia 8 kuanzia Kimara hadi Kibaha unaendelea kwa kasi na mpaka sasa hakuna changamoto inaonekana kukwamisha mradi kukamilika kwa wakati. Mradi huu unatekelezwa na fedha za ndani, unachochea ujenzi wa barabara za pembezoni zinazounganisha barabara hiyo kuu na nyingine, lengo likiwa ni kuunganisha mkoa wa Dar es Salaam kwa barabara za lami na kuharakisha shughuli za maendeleo na huduma za jamii. Ubungo Interchange. Barabara za juu katika makutano ya Ubungo, Ubungo Interchange umefanyika kwa asilimia kubwa mpaka sasa na umeanza kudhihirisha ukimalizika. Mradi huu utamaliza tatizo la msongamano wa magari huku ukijenga taswira mpya ya jiji la Dar es Salaam. Daraja la Mfugale, Mfugale Flyover, ni barabara ya juu ya kwanza nchini Tanzania. Mnamo tarehe 15 Septemba 2018 daraja lilianza kutumika rasmi. Ni daraja linalorahisisha mwendo wa magari kwenye njia panda ya Nelson Mandela na barabara ya Nyerere karibu na station kuu ya reli ya Tazara jijini Dar es Salaam. Julai 23, 2018, Rais Dr. John Pombe Magufuli alizindua ujenzi wa daraja jipya la Selander ambalo litakuwa ni ukurasa mpya wa kutengeneza mandhari ya jiji la Dar es Salaam. Daraja hilo likiwa na urefu wa kilomita 6.23 huku kilomita 1.4 zikipita juu ya bahari. Daraja hilo litaunganisha barabara ya Barack Obama na eneo la Coco Beach katika makutano ya barabara za Kenyatta na Toure. Ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi mkoani Mwanza ambalo linajengwa na kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation likiwa na urefu wa mita 3200 sawa na kilomita 3.2 pamoja na ujenzi wa barabara ya lami yenye urefu wa kilomita 1.66 huku ujenzi huo ukitarajiwa kukamilika ndani ya miezi 42 sawa na miaka 4. Nchi yangu ndo urithi wangu.
Nchi yangu ni uhai wangu, zawadi ya pekee nitaijenga.